Sehemu gani? Kigoma sehemu gani, Pastor? Sehemu.
Umesema nini of charity?
Ni Kigoma mjini au Kakonko?
Kigoma mjini pale pale katikati. Pale jina la ukumbi limenitoka kidogo.
Okay.
House of nini?
Okay.
Nitalicheza tena tangazo, utalisikia.
Sawa.
House of Charity or Charity of whatever.
Aisha ingerahisishwa.
Lakini it's something charity au charity ukumbi.
Ngoja niingie hapa kwenye Freedom hapa aniambie niingie kwenye Instagram.
Kwa hiyo tutakuwepo pale kuanzia Jumatano
Kesho kutwa.
kesho kutwa, yani kesho kutwa tutakuwa Kigoma. Sababu Kigoma Brothers of Charity.
Brothers of Charity.
Ah, huu hapa Brothers of Charity.
Yeah. Brother of Charity.
Katisha sana mwana hapa.
Brothers.
Brothers of Charity.
Brothers.
Yani watu wa
Watu wa hisani.
watu wa hisani. Kwa hiyo sisi tunaenda kutoa hisani kwenye ukumbi wa Brothers of Charity Kigoma.
Inaenda kutoa hisani kwa Kigoma of Charity.
Kwa hiyo niwatake tu na wakazi wa Kigoma wote kwamba tumewakumbuka bwana.
Sawa.
Tunakuja tukuzungumza, tunanyia haya maneno. Tuzungumze tu siku tatu, najua Jumatano, Alhamisi na Ijumaa.
Ijumaa.
Jumatatu, Jumatano, Alhamisi na Ijumaa.
Jumatano, Alhamisi na Ijumaa Kigoma. Kwa hiyo mtu uko Kasulu, sijui uko wapi, uko wapi, basi njoo sogea Kigoma, sogea Kigoma.
Sogea.
Njoo tuzungumze maneno. Njoo, unajua umekuwa mpenzi wa Chomoza kwa muda mrefu na umekuwa unanisikiliza kwa muda mrefu.
Ndio. Ndio.
Umekuwa na maswali mengi. Ili bwana ni vipi, ni vipi? Sasa hii ni nafasi. Nafika pale, njoo na maswali yako. Njoo tuzungumze. Mungu anasema njoo tusemezane.
Sawa. Asema Bwana.
Bwana asema Bwana, na mimi nasema asema Kristo Caesar, njoo tusemezane, kwa sababu unajua unayo maswali mengi, lakini na mimi ninayo majibu mengi kwa ajili yako.
Amen.
Yeah, hivyo.
Amen. Sawa.
Sasa cheki na mshikaji wangu Mheshimiwa Samson, Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Kigoma Town pale.
Aha.
Hajapata maneno na kidogo asinizingue.
Asifanyaje?
Asizingue.
Mheshimiwa Samson, mkuu wa wilaya.
Mkuu wa wilaya. Niko naye juzi hapa.
Basi sawa.
Alikuwa da hapa.
Takuwa.
Ah, okay.
Leo da ameenda, lakini Jumanne atakuwa da, Jumatano atakuwa anageuza nadhani. Kwa jioni nadhani atawahi.
Nafikiri tutaondoka ndege moja kwa sababu na mimi nitaondoka asubuhi Jumatano.
Ah, basi.
Ah, basi.
Na mwewe. So unajua siku hizi watu wanakula tu mwewe.
Mwewe kila siku.
Kila kona, sio kila siku.
Yaani kikweli shirika la ndege la nyumbani hapa na hapa piga hapa.
Inafanya kazi nzuri.
Yaani kuna ni kwenda Mwanza sasa hivi eti shilingi 90,000 sijui.
Kazi kubwa.
Juzi walikuwa wanawapongeza marubani wao wa kike watatu.
Marubani.
Ana Mwakasege, mtoto wa Mwalimu Mwakasege, alafu kuna Gereja, mtoto wa mwalimu wangu, alafu kuna mwingine nadhani kama anaitwa Oliver, amesoma Ngarenaro, amesoma na Epi grade 1.
Sawa.
Na marubani watatu sio kwa wanawapongeza.
Hapo unachojaribu kuniambia kwamba wote unafahamiana nao, unajaribu kuwaelezea tu hao marubani.
Namwelezea Jimmy kwamba wote tunafahamiana
Ah, okay. Sawa.
Sawa, hapana. Yaani wote wanafanana nao. Ana Mwakasege fresh.
fresh. Gereja fresh. Gloria fresh.
Basi sawa. Haki ya Mungu.
Haya bwana.
Sasa basi.
Wewe tupate maneno ya uzima.
Ah, hilo ndo neno.
Habari ya safari kwa wapi? Mwanza.
Mwanza. Wiki Mwanza ilikuwa nzuri sana.
Habari ya Mwanza.
Maneno yametoka na wanaendelea tu kupokea uzima hivyo. Namshukuru Mungu.
Ulienda na timu?
Hapana, naenda na timu lakini sio kubwa sana.
Sio kubwa of course, lakini lazima uende na timu ndogo, lakini msindikize.
Ni timu tu ndogo. Ya timu ndogo tu kwenda tu kwa ajili ya kusema tu maneno.
Sawa.
Hivyo basi.
Sawa. Kigoma Freedom ataenda?
Utashuhudia.
Kigoma anapanda ndege siku hizi jamani. Ah, Mgogo we.
Mwanza mwaka wa maendeleo mara tatu.
Mara ya nne.
Ndani.
Mara ya nne. Mwanza ni mara ya nne, miezi minne tangu nimeanza.
Freedom hajawahi kufika Kigoma, anafika Kigoma na ndege.
Yeah, tunaendelea na maneno ya uzima. Leo tunaendelea. Kwa sababu kuna wakati tulizungumza tukasema tulikuwa tunazungumzia tu habari ya mizigo na vitu kama hivyo. Yesu akitoa wito, njoni kwangu ni nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Nakumbuka na nitapumzisha.
Tukazungumza kwamba kuna mizigo mingi watu wanalemewa nayo, mingi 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 sana. Ukianza kuitaja haitakaa imalizike. Mizigo, yani najua hapa sasa hivi watazamaji, yani wana mizigo mpaka, yani tukianza kuitaja hatutamaliza. Lakini naona badala ya kuitaja hii mizigo, basi tuangalie tu, tujaribu kutafuta kuona kwamba anaposema njooni kwangu mnaolemewa mnamsumbukao na mizigo, nami nitawapumzisha.
Tuangalie tu ana maana gani na inakuwaje, yani unawezaje kupumzisha? Ni kwamba anakuja atachukua mizigo kutoka kichwani kwetu aitue chini, au kuna namna gani anafanya? Kwa hiyo mimi naona ni jambo la msingi kuendelea kuliongea tu hilo, kwa sababu tulisema mwaka 2019 ni mwaka wa kuachiwa huru, ni mwaka wa kupata pumziko. Maana akasema hivi, nanyi mtapata raha nafsini mwenu.
Nafsi.
Kwa hiyo ni mwaka tu wa kupata raha nafsini kwetu. Kwa hiyo tunavyoanza mwezi huu wa pili, basi tuendelee tuzungumze hayo maneno, ni namna gani mtu unaweza kupata pumziko na kupata raha nafsini mwako, na kupata raha nafsini mwako.
Yesu anajamini sana. Unajua huwezi kutoa tu mwito wakati una doubt na uwezo uliokuwa nao.
Yeah, capacity yako ya kuhifadhi mizigo. Lazima ujue
Sasa ikoje?
warehouse yako iko ya kutosha kabisa kuhifadhi hiyo mizigo. Maana mizigo inatofautiana.
Seba.
Mizigo ya Sam ni tofauti na mizigo ya Jimmy.
Kweli.
Inawezekana ya Jimmy ni mingi sana.
Alafu yote sema leteni.
Leteni.
Maana akasema wameleta sasa, jamani, stock ishajaa hapa, warehouse ishakuwa ndogo.
Yeah. Kwa hiyo Yesu amejiamini sana, amejiamini sana. Mizigo sasa hakuna hapa, anasema mizigo ya dhambi, Mathayo. Tuisome tu pale alafu tunaenda nayo namna hiyo. Mathayo hiyo hapo anasema 28. Mathayo 11:28. Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu mjifunze kwangu. Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Translation nyingine inasema wenye kulemewa na mizigo ya dhambi. Hapa amesema tu mizigo, hii translation sija nani vizuri. Mizigo ya dhambi. Hapa amesema mizigo, mwingine anasema mizigo ya dhambi. Lakini anasema hapa mbele, jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Kwa hiyo hali ya kutua mizigo kwa upande mwingine, au kwa maana halisi ambayo yeye alikuwa anaizungumza kwa kanisa, kanisa lijifunze jambo. Hali ya kutua mizigo ni kujifunza jambo jipya ambalo wewe hujalifahamu. Kwamba pale mbele anasema mjifunze kwangu maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Maana yake ni kwamba somewhere kuna uhusiano wa mizigo na hali ya ukali na ukorofi. Sio kama umenielewa vizuri. Kuna uhusiano wa mizigo na hali ya ukali na ukorofi.
Au ghorofa.
Kwa sababu anasema mjitie nira yangu. Amesema jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Jifunze.
Kwa hiyo ina maana hali ya kuitua mizigo ni kujifunza nira yake ni laini na ni mpole na mnyenyekevu.
Mhm. Mhm.
Yaani maana yake ni kwamba somewhere unatakiwa ujifunze kitu kipya ili utue mizigo.
Mm.
Watu wengi tunahangaika kwenye kutua mizigo, ila hatutaki kujifunza a new way of life. Namna mpya ya maisha hatutaki kujifunza. Tunataka tutue mizigo tukiwa tumebaki na hali zetu za maisha zile zile. Ukiamka asubuhi wewe ni mgomvi, unataka uendelee kuwa mgomvi vile vile. Unaamka asubuhi wewe una mahasira. Yaani una vitu ndani yako, unataka uendelee navyo hivyo hivyo.
Mm.
Ni kweli inaweza kuwa ngumu kutoka katika hizo hali, lakini yeye amesema kuna namna ya kujifunza.
Mm.
Anasema mjifunze kwangu kwa sababu mimi ni mpole. Kwa hiyo kuna namna mtu anatakiwa aanze ajifunze kuwa mpole.
Mm.
Kuwa mpole, sijui Sam, labda wewe mnielezee vizuri kuwa mpole. Hivi kuwa mpole ni kuwa bwege au kuwa mpole ni kuwaje?
Kwa tofauti ya upole, ubwege, ukimya, zuzu.
Zuzu. Sasa hivyo vyote tuviache, tuongelee upole. Kuwaje? Yani unakuwaje kuwa mpole?
Mpole ni mtu ambaye sio mwepesi wa kufanya jambo au sio mwepesi wa kuzungumza.
Ni Mpole sio mwepesi kufanya jambo, sio mwepesi kuzungumza.
Mpaka amelitafakari, na katika kulitafakari kwake ataangalia ni lazima ama sio lazima, kwa sababu mtu amekaa hivi kwa hajaelewa, kumbe ameshatafakari sasa, hapa nitakachokiongea pengine kitaleta athari, na wakati mwingine sio jambo aliongea kwa ubaya, kwa uzuri kabisa, ila akikueleza ule ukweli hauko tayari kuupokea, kwa anaamua kunyamaza.
Amelitafakari kwa kina, afu atalizungumza. Au sio lazima. Kitaleta shida. Hebu rudia hilo neno. Ila akikwele.
Kueleza pengine hautakuwa tayari kulipokea, ingawa ni ukweli. Kwa anachoona afanye baya ni kunyamaza, kwa sababu upole ni tofauti ya vurugu.
Ni kunyamaza.
Yaani mtu ambaye ana mavurugu vurugu mengi opposite, kinyume chake ni mpole.
Ni mpole.
Sasa huyu amekaa ni sio mwepesi wa kuzungumza, lakini amaishi ni mjinga, hamaanishi ni bwege, hamaanishi ni zuzu. Anajua anachokifanya, ila amechagua kwa wakati huo kuto kuzungumza. Kwa sababu tokea kwenye public hivi ni wapole, lakini tukikaa hivi tunazungumzaji wazuri tu, wanaongea, lakini wakienda mbele za watu wanachagua sana nini aongee nini asiongee, kwa sababu ya ile hekima aliyokuwa nayo.
Nini aongee, nini asiongee. Au anapokuwa attacked na mtu.
Yes, anajua sasa huyu najua sasa nitamkumuta. Yaani unajua mfano wewe unafanya mazoezi ya karate. Unajua kwa una lebo.
Lakini unajua karate. Yaani unajua kabisa hapa nikimgusa Sam hapa.
Na dakika mbili tu, yaani yuko chali.
Ananyoka.
Sasa mtu anakuja anakupiga piga.
Afu unaopti tu kunyamaza tu.
Unaona sasa jamani.
Upole.
Mimi na shauri bwana, ndugu yangu. Mimi sitaki ugomvi, wewe nenda. Wewe anakupigaje bwana? Anakupigaje sababu nitakachokifanya hapa kinaweza kaathiri maisha yake yote. Kwa faida yake sitafanya. Sio kwa faida yangu. Kwa faida yake nachagua kufanya. Sasa mtu anaweza kusema kwamba kufanya vile wewe ni bwege.
Sasa hiyo tabia yote uliyoiongea Sam kuanzia nilipokuuliza swali mpaka hapa sasa hivi, umeongea tabia ya Yesu. Umeongea tabia ya Yesu. Yaani wewe nimeuliza tu kwamba maana ya upole ni nini, ndio hiyo ulivyo describe. Maana yake ni kwamba huyo ndio Yesu tunayemzungumza, ambaye tunatakiwa sisi tujifunze kwake, na tunavyojifunza kwake maana yake ndio tunatua mizigo yetu. Yaani mizigo yote tulionayo sisi ni kwa sababu tu hatuna ile tabia yake.
Somo lijaeleweka.
Yaani mizigo yote tulionayo. Yaani mizigo yote tulionayo sisi ndani ya mioyo yetu. Hapa anapozungumza Yesu azungumzi habari ya mizigo ya kubeba hivi. Anazungumza habari ya mizigo ya kubeba ndani ya mioyo yetu.
Ndio.
Ambayo mwisho wa siku hii mizigo ya kubeba ndani ya mioyo yetu inatuletea matatizo makubwa mno.
Ndio.
Ikiwepo magonjwa ya ajabu mno.
Kabisa.
Leo ukiangalia kuna magonjwa mengi yamefanyika. Mara nyingi tunakimbilia tunasingizia kwamba ni kwa sababu ya vyakula. Tumesingizia sana vyakula. Siku hizi watu wanaugua sana pressure kwa sababu chakula wanachokula. Siku hizi sijui watu wanaugua sijui nini visukari sijui kwa sababu ya chakula. Sijui nini nini kwa sababu hapana. Hapana.
Mizigo.
Mizigo. Maana anasema kuna mara anasema linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Ulinde sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Kwa nini? Kwa sababu gani? Kwa sababu umo ndani ya moyo wako ndio inapotoka issue zote, mambo yote yapasayo uzima.
Zima.
All issues of life inatoka katika moyo wako. Sasa unaulindaje moyo wako? Unaulinda moyo wako kwa kuangalia nini kiingie na nini kisiingie. Kwa sababu moyo ni container, ni warehouse au ni store kubwa ambalo linapokea vitu unlimited. Moyo ni diski ambayo ni unlimited, yani GB zake hazina kipimo. Yaani unaweza kuleta data unavyoweza kuzileta na hazigomi kuingia, zitaingia zitakaa. Sasa inategemea ni data gani unaziruhusu ziingie.
Ndio.
Yaani kuruhusu ni wewe na kukataa ni wewe. Yaani kuna jambo linakuja, Jimmy amesha kuchoma vibaya mno. Alafu unakubali kwamba Jimmy amekuchoma, alafu unaweka mark ya kusema Jimmy amenichoma, sitakaa nimsahau. Sitakaa nimsamehe.
Una save hiyo.
Ina save ile. Yaani unasikia ile saved. Imeingia kwenye moyo. Yaani sasa yataingia mengi. Mwisho wa siku yale yote yanakuja kuumuka. Yanakuja kuumukaje? Kila unapokutana na Jimmy. Kila unapokutana na Jimmy, saved data ya Jimmy ita rise up.
Activate.
Inakuwa active. Ikishakuwa active, kwanza cha kwanza wewe Sam utakuwa shahidi wangu kwamba utakapokutana na mtu ambaye alikufanya jambo ukamweka, ukikutana naye tu ukimuona, mapigo ya moyo yanabadilika. Umeshagundua hicho kitu?
Sana.
Mapigo ya moyo yanaanza kwenda mbio. Kwa nini? Kwa sababu wakati lile jambo lilifanyika kipindi cha nyuma, hata ikiwa ni miaka mingapi, ulichukua lile jambo ukaliweka kwako.
Ukasema sitamsamehe. Na akitokea lile jambo linaibuka. Lile jambo likiibuka linabadilisha mapigo ya moyo. Likibadilisha mapigo ya moyo linabadilisha system nzima ya mwili. Utendaji kazi wote wa moyo unabadilika, regulation zote za kimwili zinabadilika kwa wakati huo.
Ghafla.
Ghafla. Baadaye inaweza ikarudi. Ila imagine zikiendelea kwa muda.
Basi. Wanakutana huyu nimekuwa active. Mtaka kuuliza active.
Imagine zikaendelea kwa muda, nini kitatokea? Ndio hapo magonjwa yanapoanza. Ndio maana mtu ukienda kwa mtu ambaye anaumwa moyo, akienda kwa daktari, anamuuliza kwani una issue gani? Una tatizo? Una stress yoyote?
Una mawazo.
Una mawazo gani? Yaani ni nini? Anachoongelea ni kwamba issues ya life iko kwenye moyo. Kwa hiyo ninapoona sasa hivi nani pressure yako inapokusumbua hivi, maana yake ni kwamba kuna kitu kiko ndani ya moyo wako kinachokusumbua. Kwa sasa Yesu anataka sisi tuwe wapole, yani tusiwe watu wa kuchukua vitu na kuviweka moyoni. Yaani vile vitu hata kama vikiwa vinauma kiasi gani, hata kama vikiwa vinauma kiasi gani, hata vikiwa na uhalali wa kiasi gani, tujifunze kwake, kwa sababu yeye ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Mtu mnyenyekevu ni mtu wa aina gani sana? Sema jamani, mnyenyekevu
Mnyenyekevu ni mtu ambaye kwanza anatanguliza wengine.
anaweka wengine mbele.
Yes. Anaona cha kwake hata kama ni kizuri. Paulo anasema hivi, ngoja niseme kwa Kiingereza afu nitatafuta Kiswahili yake anasemaje. Anasema consider others they are better than you.
Wafanye wengine kuwa bora.
Yaani wafanye sababu unajua sio bora.
Sio bora, ila wafanye wawe bora.
Ufanye bora, sio bora.
Ila sio bora. Mimi nimependa hayo maneno sana.
Wala akasema neno consider others, kwa maana kwamba okay, mimi najua huyu ni dakika mbili nimemfunika mbali.
Nimependa hayo others.
Lakini kwa kuwa sitaki ni mo outshine, mwache kwanza afanye anachokifanya. Kwa hiyo unatanguliza wengine, unawatanguliza wengine, wape nafasi wafanye, lakini pia kiburi wewe huna. Kwa maana kwa sababu kabisa wewe ndio umelifanya. Lakini mtu anasema, unasikia kabisa mtu anasema, mimi hapa ile Grace product ile ni hali yangu.
Bila mimi hamna kitu.
Wewe unamsikiliza, na watu hawakujui, naye kwanza hajui kama ndio mzao wa neema. Anakaa unamsikiliza sasa. Huyu hapa nikitaka kumuumbua dakika mbili tu.
Sema acha uongo wewe.
Acha uongo bana. Lakini unaacha. Watu sasa hivi mnadhani bila mimi mambo yanaenda? Sio mnyenyekevu. Mnyenyekevu ni mtu anaweza kudrive mambo lakini ana stabilize, yani internally yuko stable.
Okay.
Kwa maana kwa sababu mimi najua ili ngoma bila mimi aliendi.
Aliendi
Lakini sitaki kuonyesha hao wengine kwamba mimi ni bora kuliko wao. Wao pia wana mchango katika hili, kwa sababu kuna vitu mimi siviwezi na wao wanaviweza.
katika hili. Wao wanaweza.
Kwa sababu hiyo nina nguvu kuliko wao. Unajua mfano anasemaga Yesu angekuwa anataka kufanya makarateka. Yaani anasemaga Yesu ashukuru Yesu sio mimi. Mimi ningepiga msalabani na shuka. Piga msalabani na shuka. Unafanya makarateka pale nusu saa nzima. Yaani unapiga na imeshuka chini. Piga. Lakini Yesu anagonga sasa. Mungu asamehe, maana hata wanaofanya.
Hawajui wanalofanya.
Yaani Yesu anajua anachokifanya, wale hawajui.
Wale hawajui.
Ingawa wao wanadhani wanajua wanachokifanya.
Huo ndio unyenyekevu.
Huo unyenyekevu. Una uwezo wa kufanya, lakini unaacha wengine wafanye ili la kwako ile kwanza litulie.
Yaani mtu anakutemea mate tu, unao uwezo wa kusababisha ule mdomo alipofanya pu, ubaki hivyo hivyo, usinyanyuke wala usifanye, ukae hivyo hivyo.
Wewe ubaki ulele. Ndio maana nakwambia mimi sasa.
Afu wewe unamsamehe.
Mimi sasa kama sasa sio Yesu. Yaani kitabu cha kwanza ta. Kama bro jiangalie. Anapiga pili kabaki. Lakini Yesu anamfanyia yale yote. Aisee, Yesu kwa mnyenyekevu. Mimi ningeamsha popo hapo asingeelewa.
Ukasema sasa hicho ulichokisema ndio yeye anasema njooni mjifunze kwangu, maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Ule sasa ndio unyenyekevu na uona.
Sasa ukimalizia mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa nini? Kwa sababu mmejifunza upole. Upole umeuelezea, na pia umejifunza unyenyekevu, na unyenyekevu umeuelezea. Sasa njooni kwangu ninyi msumbukao na kulemewa na mizigo, maana yake ni kwamba tujifunze hivyo vitu, upole na unyenyekevu, ili tuondoke kwenye hiyo mizigo ndani mwetu, ili tupate raha.
Ili tupate raha.
Yaani kuna wakati fulani niwahi kufundisha hichi na nikasema hapa, nikasema raha jipe mwenyewe. Raha hamna mtu atakupa.
Kweli.
Hakuna mtu anaweza kukupa raha.
Hamna application ya raha.
Hakuna application ya raha mtu anaweza kuja akwambia bwana chukua hii raha. No, raha unajipa wewe. Yesu amethibitisha, anasema ukiwa mpole na mnyenyekevu unajipa raha. Ni wewe mwenyewe. Yaani swala la kuwa mpole ni wewe mwenyewe unajipendelea kupata raha.
Kwa hiyo hapa pasta, swala la kutoa mzigo ni moja, lakini kujifunza la pili.
Kujifunza.
Unaweza kuchukua mizigo hujajifunza chochote, unarudia tena yale yale.
Ehe. Sasa mizigo sasa iko hivi, kutua mizigo ni process. Anapokuambia njoni kwangu wenye kulemewa na mizigo, Manake ni kwamba unatakiwa wakutue ile mizigo.
Ndio.
Ila wanakutua tu endapo ukikubali kujifunza nira yake.
Bali
Nira yake ni upole na unyenyekevu.
ni lake laini.
Nira yake ni laini, si ndio? Hiyo upole na unyenyekevu ni laini, sio ngumu. Nira yake ni upole na unyenyekevu. Yani ni mtu ambaye yani yuko mwanana tu, yani anafanyiwa jambo afu yeye badala ya kulipa baya analipa jema. Anafanyiwa jambo badala ya kulipa baya analipa jema. Huo ni unyenyekevu. Yani you don't come uhesabu kwamba wewe hapana, nina haki ya kumfanyia hichi lakini simfanyii. Hicho ndio Yesu ambacho anataka tufanye. Kwa hiyo hata mtu unaposema kwamba Yesu yuko maishani kwangu, nashukuru kwa kweli Bwana Yesu ameniokoa na ni Bwana na Mwokozi katika maisha yangu. Unaposema Yesu ni Bwana na Mwokozi katika maisha yako, manake ni kwamba Yesu amekufundisha kuwa mpole na mnyenyekevu. Kwa sababu maisha ya watu yanaharibika tu katika hiyo opposite ya upole na opposite ya unyenyekevu. Maisha ya mtu yanaharibika. Sasa maana yake nini? Maana yake anapotea. Kama anasema yeyote amchukie ndugu yake ni muuaji na muuaji anastahili hukumu. Maana yake ni kwamba kama ukiwa mpole na mnyenyekevu, maana yake hautakuwa muuaji tena, utakuwa mtu wa kumpenda ndugu yako.
Nasamehe.
Unasamehe. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba umeokolewa. Umeokolewa kutoka kwenye nini? Umeokolewa katika hali ya kawaida ya kibinadamu ya kuchukia mtu aliyekukosea.
Hapo pasa issue kubwa nadhani iko hapo kwenye kujifunza kwa Yesu. Na kama tunavyosoma, yaani hapa darasani ambapo kwenye mwalimu anafundisha yule yule somo lile lile, akitoa pepa kuna nyingine piga zero. Ndio hapo unaliona hapo. Kwa sababu kama ulivyosema, kwa kadri kutoa mzigo ni process. Kwa kadri unavyojifunza kuna mzigo unatoka. Kwa kadri unavyojifunza kuna mzigo unatoka. Mtu ambaye anajiita, yani mtu anajiita yeye ni Mkristo, nini ana Kristo ndani yake, alafu anazabua makofi, tunaamini either somo halijaeleweka au mbili yuko kwenye mchakato. Na pengine yuko kwenye mchakato anafundishwa.
Anafundishwa, bado yuko darasani.
Kwa maana kwamba anaweza kupiga kofi anasema, ah, mwanangu, nisamehe, bahati mbaya. Huyo yuko kwenye mchakato. Lakini mtu amekuzabua na mimi nitakunyosha, wewe usinichukulie mimi poa. Sasa huyu somo halijaeleweka. Labda wakati wa topic hii hakuwepo darasani.
Ni kweli.
Kujifunza wewe ndio issue.
Kujifunza ndio issue. Yaani watu sasa tuchukue hatua ya kujifunza kuhusu huyu Yesu. Tusimuite huyu Yesu kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi katika maisha yetu. Kwenye sala za toba nasema Bwana Yesu njoo maishani mwangu, afu hatutaki kujifunza kwako. Unaposema Yesu njoo maishani mwangu, maana yake unaleta seti nzima ya yeye ije kwako. Na seti nzima ya yeye ni upole na unyenyekevu. Hatua ya kwanza kabisa ya wokovu. Hatua ya kwanza kabisa ya wokovu, unaposema wewe umepata wokovu au wewe unauendea wokovu, vyovyote utakavyoweka, ni kuanza kujifunza kuwa mpole na mnyenyekevu. Hakuna mtu ambaye hawezi kuwa mpole na mnyenyekevu.
Rudie sentence hapo.
Hakuna mtu ambaye hawezi kuwa mpole na mnyenyekevu.
Naomba urudie mara tatu ya sentence.
Hakuna mtu ambaye hawezi kuwa mpole na mnyenyekevu.
Nimekuelewa.
Kwa sababu mimi nimekiona kwenye maisha yangu. Mimi kwa kipindi cha nyuma nimekuwa ni mtu ambaye nilikuwa ni mtu ambaye ni mkali mkali. Mkali mkali sana. Sio kwa watoto wangu, sio kwa nani. Mkali kabisa. Ila tangu nijue hichi kitu, nikamwambia tu Mungu, Roho Mtakatifu, mimi kwa asili kwetu ni watu wakali. Kwa asili.
Kwa asili.
Kwa asili kwetu ni watu wakali. Wakali kweli kweli, Wakuria ni watu wakali. Yaani natural yani. Hivyo mimi nimezaliwa nimekuta ukali. Yaani hii yani hiyo ni yani hiyo kawaida, unaongeleshwa tu kawaida, yani umeambiwa vipi mambo.
Hiyo ndo kawaida sana nyumbani. Una mind, unaongelesha kawaida tu.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kiko ndani yangu, nimekuwa nacho kwa asili.
Kwa asili.
Ila ninapokuja nakutana na kitu kinaitwa Kristo, alafu Kristo ananiambia uwe mpole na mnyenyekevu ili upate raha nafsini mwako. Ni mchakato wa kujifunza. Nikamwambia Roho wa Mungu, nifundishe kuwa mpole.
Kwa asili.
Kwa asili mimi siwezi, ila nifundishe kuwa mpole, kwa sababu asili yako wewe ni upole, na kwa sababu unakuja ndani yangu, basi asili yako ichipuke ndani yangu, niwe mpole. Nifundishe kuwa mpole kwa mchakato wa muda mrefu.
Inawezekana.
Watu ambao nafanya nao kazi, watu ambao niko nao karibu, ambao wamekuwa na mimi muda mrefu, watanishuhudia leo kwamba kuna asilimia nyingi nimebadilika. Asilimia nyingi nimebadilika.
Kwa hiyo upole uima, kama ulisema mara kwanza, kinyume cha upole na unyenyekevu Ulivyo wewe, unaenda kwa Mungu unajiachia kwamba mimi Mungu bwana, mimi najijua.
Mimi ndio niko hivi.
Na mimi niko hivi kwa asili ya kwetu.
Kwa asili ya kwetu, yani hivyo. Ndio maana anasema alituokoa kutoka kwenye roho ya baba zetu. Forefather spirit. Kwa Wayahudi wakati huo wanasema forefather spirit ilikuwa ni spirit ambayo ilikuwa inaambatana na roho wa sheria. Kwa hiyo wao wakati wote wako kwenye roho wa sheria, wakati wote ni roho wa sheria, wakati wote ni roho wa sheria. Lakini sasa sisi huku mataifa hatutolewi kwenye spirit of law. No. Tunatolewa kwenye spirit tu za jadi zetu za kawaida tu ambazo tumezizoea. Ziko nyingi za aina tofauti tofauti, ikiwepo hiyo ambayo nimekuambia sisi kwetu Kuriani kule ukali ni jadi kabisa. Yaani ukikuta mzee ili awe mzee kabisa lazima awe mtu wa kobi sana. Yaani awe mkali yani. Ndio anakuwa anakamilika kabisa. Anakuwa sawa sawa.
Hawa watu wengi wa maofisini pastor tunafanya nao kazi, kuna mwingine unaweza kuishi jambo kidogo tu. Step iko wapi? Lakini moto utakawaka nao hapa, inawezekana ni mizigo.
Ni mizigo, ni ile asili iliyoko ndani yake. Forefather spirit, ile roho ya mababa zake iliyoko ndani yake. Ukitaka mtoto awe mpole, wazazi wanatakiwa wawe wapole.
Rudia.
Mtoto ili awe mpole, wazazi wanatakiwa muwe wapole. Mkishakuwa wapole, huyu mtoto atakuwa tu mpole.
Wanajifunza kutoka kwa wazazi.
Wanajifunza kutoka kwa wazazi kwa sababu ni roho inawaingia ndani. Kwa hiyo sasa sisi tunatakiwa tujifunze kwa mzazi wetu mwingine ambaye ni Kristo, ambaye yeye anasema yeye ni mpole na mnyenyekevu.
Kristo.
Tunajifunza tena kwake, kwa baba mpya. Roho Mtakatifu, umenizaa upya. Nijifunze kwako, nijifunze tu kwako, niwe mpole na mnyenyekevu ili nipate raha nafsini mwangu. Utakuta mtu hata kama unaumwa ugonjwa gani, hata kama ukiwa unaumwa ugonjwa gani, utashangaa kidogo kidogo ule ugonjwa unatoweka. Kidogo kidogo ule ugonjwa unatoweka. Kwa nini? Kwa sababu tu umeruhusu moyo wako kutoa issue za uzima. Kwa sababu moyo ndio unatoa uzima. Moyo ndio unatoa uzima. Ukiruhusu upole na unyenyekevu, uzima unaanza kutoka. Lazima utoke. Lazima utoke.
Kuna mtu kabisa namjua pastor, yule namjua kabisa. Unasema hapa ndo nimekumbuka. Alikuwa na issues, alikuwa na mizigo. Shingo yake hii ilitoka mabaka baka baka hivi, kama vipele vipele kama vyeusi na nini. Anakuja tumeenda kwa madaktari, wakasema ni kutokana na vidani anavivaaga. Kaja kwa wife pale tukaongea naye, akasema inawezekana kweli allergy reaction nini, akaacha kuvaa kabisa. Ameacha kuvaa lakini still mwanangu sinatoka.
Yeah.
Kakaa siku moja baada kukutana na mtumishi wa Mungu, akamsomea hilo andiko. Bwana, una mizigo.
Mathayo. Mizigo imekuwa mingi.
Kabisa, na mbona niko vizuri tu sina nini. Kabisa leo akafanya maombi, akaanza kufanya counseling, ushauri. Kwa shingo lirudi. Kumbe hizi ngoma zina athiri mwili.
Zinaathiri kwenye mwili. Kila kitu. Yaani wewe unaona
Mpaka damu zinatoa sumu.
Yaani wewe unaona kawaida kumchukia Jimmy, unaona kawaida kumshikilia, unaona kawaida huyu nitaweza nimfanyie huyu, lazima nimuonyeshe huyu. Lakini unajiumiza wewe mwenyewe. Kwa sababu issue ni yako. Personal issue ni yako. Moyo ni wako. Moyo wako ndio unaotoa uzima na moyo wako ndio unaotoa mauti. Kwa hiyo anaposema njooni kwangu ni nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nanyi mjifunze kwangu, sababu mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Hana maana kwamba yeye atakuja kuchukua mizigo yako nani. No, anataka ujifunze. Jifunze kwangu, maana mimi jifunze alivyo mpole tu. Jifunze alivyo mwanana, kwamba atapigwa kofi huku anageuza anapigwa na Mungu. Anatemewa mate afu aseme afu ni Mungu. Jimmy, mimi najua kwa ile nini Sam, najua kabisa wewe ndio siku ile ingekuwa ni wewe ndio title yako ndio Kristo. Na mawezo ndio unayo. Yaani wale askari yani wangepata shida. Yaani wangepata shida sana unavyokujua.
Kweli kabisa.
Wangepata shida sana. Lakini cheki jamani, hamna kufanya kitu chochote. Sasa anataka sisi tuwe vile. Ile ni level ya juu kabisa sana. Ile ni level ya juu kabisa ya kuwa oppressed mtu.
Level ya juu.
Kutemewa mate, imagine tu ni level ya juu sana. Kupigwa misumari ni level ya juu sana. Kuchomwa mikuki ni level ya juu sana.
Na hiyo level ya mtu kubadilika huwa haijagi kwa haraka, ni taratibu.
Hapana, haijukaa, hapana. Ni kitu cha kunuiza.
Ah, okay.
Ni kitu cha kunuiza kwamba mimi nataka nifanye, mimi
Mimi nataka.
Mimi nataka.
nataka. Ni kitu cha kunuiza.
Na alafu Mungu bwana alivyokuwa si mbaya si mzuri.
Mimi nataka.
Yaani sasa mimi ninataka, anakuletea kwanza moja la hatari.
Anakuletea. Na kila unapotaka sasa ndio hivyo anaposema.
Kila unavyotaka. Sasa zile ambazo ulikuwa unazipata huko nyuma zinakuwa ndogo, inaletewa ile mitihani mikubwa zaidi. Yaani kama Samu mlikuwa mnaelewana sana, analeta ugomvi kati yenu. Na anauleta makusudi.
Na ujue hata ulikotokea.
Hata ulipotokea hujui, lakini anachotaka kupima nini? Ni kweli wewe unataka utafaulu, wewe unataka hichi Sasa faulu hichi, faulu hichi, faulu hichi, faulu hichi, faulu hichi.
Kumbe wewe ndio uko darasani hapo.
Mwisho wa siku Jimmy unanikuta tu uko mwanana. Uko mwanana tu. Jimmy amechange.
Akikuletea kwa mtu wa mbali unaweza kaishika.
Aje mtu ambaye anakuja wa karibu kabisa, mkeo, mtoto wako, mama yako mdogo, mama mkwe, baba mkwe, yani
Yule mtu wa karibu kabisa, ndugu huyo kabisa.
Kwa sababu wa mbali utaweza kuimudu,
hawa.
Wa mbali sio
lakini huyu hapa.
Ndio maana wanasema adui wa mtu ni wa nyumbani mwake.
nyumbani.
Akiwa wa mbali hawezi kuwa adui, utaona anaachana, ameachana naye, wewe achana naye. Lakini baba mkwe ni mama mkwe, ni mke, ni mume, ni mtoto.
Lazima tutoke vidonda vya tumbo.
Patamu hapo.
Lazima.
Hapo ukisema kutoka vidonda vya tumbo, kumbe uko kwenye mtihani unapima, si unataka kubadilika? Test hii hapa ya kwanza ta. Mwanao.
Wewe unasema wewe wa neema.
Unarudi darasani sasa kujifunza hivi Yesu ndo tunasomaje sasa hivi.
Iangalie hii.
Anakupa pale mchakato kutoka pale anasema, sasa baba amebadilika, anakunyosha hizi zake. Kuna kitu kingine una hii siku moja nikaa naweza kuokoa hivi. Mzee alitaka kuniwasha. Akaniachia. Kaenda nikarudi. Yaani mimi kwenye kilemba jua leo nitawashwa hapa na viziwa tu. Nitawashwa. Aisee baadaye nimuulize mzee.
Vipi?
Vipi? Mzee akaniuliza kuna kitu umejifunza?
Umesahau ile
Nikamwambia nimejifunza baba sawa. Rudia tena. Sikurudia. Sasa yeye anasema pastor, mtoto anajifunza kwa wazazi, labda upendo, sijui kutaka mtoto mpole anajifunza kwa wazazi.
Yeah.
Mtoto wako, yani mtoto wako pale kama hajawahi ku experience baba anavyompenda mama. Yaani wewe hujawahi kukisi na mkeo pale nini, na washiana mbele ya mtoto. Mtoto analitengeneza tu gaidi la baadaye hapa. Wewe hujawahi kukisi, unaambiwa siku ya harusi ndio ukisi utaanzia wapi? Mtoto anaviona pale baba anaishi na mama pale. Baba anasikiliza ishu anacheka, anafurahi. Yeye kumuona babake amekasirika. Baba saa zote anafurahi tu. Kumbe baba bwana ameshaamua kutengeneza hapa naishi mimi, mke na mtoto. Kwa hiyo hapa ni maisha ya mtoto ya baadaye. Unanyosha. Umenisoma?
Umeconclude vizuri sana. Kuna kitu kikubwa leo.
Yeah.
Leo nimekaa kimya, nimesikiliza, kuna maneno yameniingia sana.
Tunajifunza. Leo pastor amenichanganya sana.
Tunajifunza.
Pastor leo?
Anachanganya nilibebe tu hapo.
Hata mimi mwenyewe nimejifunza sasa hivi. Hiyo Mathayo naondoka nayo leo.
Kujifunza kwa Yesu.
Mathayo 11. Yeah, tujifunze kwa Yesu.
Ugraduate.
Pastor, rudia hili neno, kuna mtu amekuta katikati ya juu limetoka kwenye andiko gani?
Yeah, tulikuwa tunajifunza kutoka kwenye Mathayo 11:28 tukisema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Jifunze kwake kwa sababu yeye ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Kwa hiyo neno la wiki hii, uwe mpole na mnyenyekevu wa moyo. Kigoma, get ready. We are coming.
Tapata raha.
Kigoma?
Get ready.
Asante. Basi twende tukamtazame Messi pamoja na Hepe akisema ametenda, alafu tutarejea hapa punde.